Maelezo yote mazuri yaliyofanyika na watu wa bandari, yaliyotolewa na watu wa TRA, yaliyotolewa na mtu wa uhamiaji, na yaomba yapatikane kwa maandishi. Uniandikie na nakala peleka mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara. Yale maandishi ndio tunatakiwa kuishi nayo. Jumatano saa 5 mezani kwangu nipate hayo maandishi. La pili, nia yangu kama kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa huu ni kuona kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa mkoa tegemeo kwa taifa hili, na hasa kwa nafasi ya jiografia iliyopo inaipendelea Dar es Salaam kuwa jiji la kibiashara na chanzo kikubwa cha mapato kwa nchi yetu. Na tungependa haya yaliyosemwa yakafanyiwa kazi na Dar es Salaam ikaendelea kuwa kinara wa mapato hapa Tanzania. Na ili tusirudi nyuma na kuwe na ufuatiliaji, kupunguza malalamiko na manunguniko, na kuwa tayari muda wote kushughulika na matatizo kabla ya kikao kama hiki. Niliwaambia njia sahihi ni kuunda kamati ya pamoja kati ya jumuiya ya wafanyabiashara na serikali ambayo itajumuisha taasisi mbalimbali zinazotoa huduma kwa jumuiya ya wafanyabiashara. Na kwa maana hiyo, hii kamati itaongozwa na katibu tawala wa mkoa RAS. Itajumuisha mtu kutoka TRA, itajumuisha mtu kutoka bandari, itajumuisha mtu kutoka uhamiaji, itajumuisha mtu kutoka jeshi la polisi na ofisi ya rais. Na natoa nafasi ya jumuiya ya wafanyabiashara kuleta majina yasiyozidi matatu. Tukiharibikiwa tuilaumu hii kamati. Narudia, tukiharibikiwa tena tuilaumu hii kamati. Kwa mwezi hata mara moja lazima mkutane. Mkutane, muongee kuna changamoto gani, kikao cha pamoja, alafu mnatupa feedback. Ni muhimu sana. Na hii nataka kuonyesha seriousness ya serikali katika hili, ni kuwaleta pamoja. La tatu ni mabaraza ya biashara. Wakuu wa wilaya mko hapa, ni wenye viti wa mabaraza ya biashara katika wilaya. Mfumo tuliotumia hapa ukatumike kule. Tusilete mzigo mkubwa huku, tuanze kupunguza kule. La nne, mamlaka za udhibiti, ni waombe, lazima tubadilike. Tuwape nafasi wawekezaji na wafanyabiashara wafanye kazi. Timizeni majukumu yenu kwa kujiongeza. Ndio maana tunataka kuwe na one stop center, tuwe na lugha nzuri za kutia moyo, lakini pia na usimamizi wa sheria. Wale wanaotoa makontena kupeleka kwenye ICDs linahusu shipping line. Sasa hizo shipping line ziandikiwe kwamba nyie tulikuwa na kikao na mkuu wa mkoa, kuliletwa hoja ya ucheleweshaji wa kutoka makontena kwenda kwenye ICD zenu. Kwani wale si wako registered, si wanaeleweka wenye hizo ICDs? Waambiwe. Kwa hiyo naitaka hiyo, ndio msisitizo wangu.
Na hao TASAC ambao wataandikiwa hiyo barua, ambao hawa ndio wanadili pia na shipping line. Hii itatusaidia sana kwamba wamejua kumbe TRA wakifanya kazi vizuri, bandari wakifanya kazi vizuri, wao wana changamoto, wanakwamisha uharaka wa kutoa mizigo bandarini ya wateja wao. Kwa hiyo wakumbushwe kwa barua, na hiyo barua niione. Nimefurahi hili jambo la double auditing mlivyolieleza. Naomba commitment hiyo mliweke kwenye maandishi. Serikali ni moja na mnaaminiana, tuondoshe usumbufu. Ushauri uliotolewa FD mashine na nini, sisi ndani ya serikali tutaliona ili kuondosha usumbufu huo. Na hasa nataka niwaambie, nchi yetu na mkoa wetu umebarikiwa sana. Sita, uhamiaji. Niliongea na Kamishna Jenerali Makakala, anasema sisi hatuna shida na hiyo, ipo katika ni mtu mwenyewe anajaza anataka kukaa siku ngapi, na hayo mapendekezo wanaoyapendekeza sisi hatuna shida nao. Kwa hiyo na uhakika yule akipeleka hata kesho Kamishna Jenerali atakubali. Na mimi nasema hili limeisha.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.